Yes, mji umekuwa wa moto, mji umechangamka kwelikweli, ndugu yangu mtazamaji, mfuatiliaji wa Kajenjere TV, mambo yametaradadi kwelikweli. Kuna mambo ambayo yanakuwa si mazuri lakini kwa sababu sisi kazi yetu ni kuwajuza, basi lazima tuje hapa kwenye kitovu chetu ili tuweze kuwajuza kupitia kipindi chetu. Mambo yamekuwa yamechangamka sana wiki hii, lakini katika wiki yote hii yalikuwa ni mambo ya entertainment kwa ujumla ambayo yalikuwa yanatuburudisha. Lakini sasa as I'm talking right now, Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fakti, ni kuombe kwanza uweze kusubscribe, kulike na kushare video zetu ili uwe wa kwanza kupata notification. Na hapa namaanisha once tunapo upload video zetu, basi you make sure you are number one kuangalia video yetu, alafu anakuwa ni mtu mwingine. Moja kwa moja twende katika kipindi chetu ambacho kimetuleta hapa. Tunatazamia sakata la Mkubwa Fella ama Saidi Fella, mkubwa na wanawe, mke wake Sweetie Feti amezungumza na amefunguka mambo mengi sana. Mimi sitaki kuwa muongeaji, we all know Mkubwa Fella anasumbuliwa na maradhi siku nyingi, amekuwa hatumuoni katika entertainment na tumekosa vitu vingi sana kupitia kile ambacho yeye anaweza kukifanya. Lakini sasa mke wake ametoa ya rohoni, nayo mimi sitaki niwe mzungumzaji sana kwa sababu ujumbe wake upo na mimi nitakwenda kukusomea, alafu tutakuja hapa tujadili wote kwa pamoja. Lakini wasanii tunapaswa kujiogopa kwelikweli. Mke wa Saidi Fella anayekwenda kwa jina la Sweetie Fella 2 amecomment kupitia ukurasa wake wa Instagram, amesema: mume wangu kuugua ni ibada, mimi mke wako niko pamoja na wewe mpaka dakika za mwisho eh? Ulipo na mimi nipo. Leo hii hakuna mtu yoyote anayekuuliza habari kwamba unaumwa au la. Leo hii hakuna mtu yoyote anayekuuliza habari ya wewe kuumwa. Hakuna, zingatia, hakuna mtu yoyote, naomba niendelee kusoma, anayekuuliza mambo yote uliowafanyia na wanajua yote, ila wamenyamaza kimya. Wote umewasaidia na pia umewasapoti, wanatambua. Inshallah Mungu atawalipa kwa hicho mnachojitolea. Mungu awasaidie. Namwombea mume wangu apone, atakuja kuongea mwenyewe yote. Kwa kifupi, simfagilii mtu yoyote, nitapambana mwenyewe. Watu ambao wananipa sapoti nitakuja kuwashukuru baadaye, nitataja majina yao kwa sapoti yao. Huyo ni mke wa Saidi Fella anayekwenda kwa jina la Sweetie Feti 2. Ametoa malalamiko yake kwamba amekuwa akimsapoti kwa muda mrefu sana. Saidi Fella amekuwa akiwasapoti wanamuziki kwa muda mrefu sana, lakini sasa wanamuziki hao wameshindwa kurudisha fadhila, hasa katika kipindi hiki ambacho Mkubwa Fella anaumwa. Sasa mimi kabla sijaanza kuchanganua, kwanza tuangalie angalau hata listi ya watu wachache tunaowafahamu ambao wamewahi kupita katika mikono ya Mkubwa Fella, wachache. Na we kama unayo, mimi nitasahau, unaweza ukanisaidia kupitia comment section hapo, afu tuwaangalie hao watu kwa nini wanashindwa kumsaidia, shida ni nini? Kwanza kuna Diamond Platnumz ambaye amepita kwenye mikono ya Mkubwa Fella, kuna Harmonize Konde Boy Konde Jeshi, kuna Rayvanny, lakini pia kuna Zuchu, kuna Chege Chigunda, Mheshimiwa Temba, Dogo Aslay, yupo pia Mbosso. Hao ni watu ambao wamepita kwenye mikono ya Mkubwa Fella na wengine kadha wa kadha wa kadha. Wako wasanii wengi ambao wamepita. Dulla Makabila akapita kwenye mikono ya Mkubwa Fella. Wasanii wengi sana wamepita kwenye mikono ya Mkubwa Fella, wengine ambao mimi sijawa mention, wewe unaweza pia ukawa mention, siwezi kumaliza wote. Lakini pia wale ambao nimeacha mimi, wewe hebu nitajie hapo kwenye comment section. Je, sasa tuwaulize hawa tuliowataja: Diamond Platnumz, Harmonize, Rayvanny, Zuchu, Mbosso, Chege Chigunda, Juma Nature, Mheshimiwa Temba na wanamuziki wengine kadha. Jamani, ina maana nyinyi mmeshindwa kutoa hata shukrani? Yes, labda inawezekana maradhi yanayoumwa yanahitaji pesa nyingi, labda nyinyi hamna, lakini mpaka Kuna sentensi mimi nimeifuatilia, analalamika hata kumjulia hali. Yaani kama umesikiliza vizuri nilichokisoma ambacho anakilalamikia mke wa Mkubwa Fella ni kwamba hata baadhi ya watu hata kumjulia hali kwamba shemeji, ndugu yetu anaendeleaje, au Mkubwa Fella unaendeleaje, wameshindwa. Na sisi ni watu ambao tunatambua kuna watu, kuna kundi kubwa sana la wanamuziki. Nimesahau wengine, wakina Madii, wakina Tunda, sio wakina nani, watu wengi wamepita kwenye mikono ya Mkubwa Fella, wengi. Sasa ina maana mmeshindwa hata kwenda kumjulia hali, kubeba matunda, kubeba maji tu, kubeba chochote ambacho umebarikiwa nacho, kwenda tu kumjulia hali, labda yuko hospitali au yuko nyumbani, mmeshindwa pia hata kufanya hivyo. Sasa tunaulizana, hii ni sawa? Hii ni haki? Je, hii ndio namna ambayo ya kurudisha fadhila? Kwangu mimi, ukizungumza moja ya watu ambao wamesaidia kiwanda cha Bongo Flava ama muziki wa Bongo Flava pamoja na wasanii wake, yani Bongo Flava kwa ujumla, kuifikisha hapa mpaka ilipofika, huwezi kutaja listi ya watu ukaacha kutaja listi ya Mkubwa Fella. Ukiachana na wasanii, kuna wadau ambao ni mtu kama Ruge Mutahaba, wadau ambao kuna mtu kama Saidi Fella, wadau ambao kuna mtu kama Majizo, wadau kuna mtu kama vile Sallam SK, huyu hatumhesabu kwa sababu mara nyingi amefanya kazi na mtu mmoja. Kuna huyu Babu Tale, wadau wako wengi sana, meneja sijui maneno na nani, watu kadha wa kadha. Kwa hiyo unapotaja moja ya watu ambao wamesaidia kukua kwenye muziki wa Bongo Flava, ama unapozungumzia ukuaji wa muziki wa Bongo Flava, guys, huwezi kuacha kutaja jina la Mkubwa Fella, kuanzia chimbuko lile ambalo ametengeneza wanaume TMK, mpaka wanaume TMK imekuwa kubwa, imekuwa tishio, kundi lile la kina Juma Nature, YP, Waidasi marehemu, mpaka kuja kwa kina Temba, kwa kina Chege na wengine kadha wa kadha ambao walipata majina sio makubwa. Ukitoka hapo baadaye kwa kuna wanaume halisi, kuna wanaume TMK. Yote hiyo ni kizazi ambacho kimetokana na Mkubwa Fella. Baadaye Mkubwa Fella huyu huyu akaja akatengeneza kundi la Yamoto Bendi likawa kubwa na likafanya vizuri. Lakini mbali na watu ambao wamepitia kwenye makundi yake, kuna watu ambao wameshikwa mikono na Mkubwa Fella, Dulla Makabila, Diamond Platnumz, Mbosso, Rayvanny, Harmonize na wengine kadha wa kadha. Mmeshindwa kwenda kumjulia hali huyu mzee, mmeshindwa kwenda kumshika mkono huyu mzee ambaye kiukweli katika mafanikio ya mziki wenu kuna mchango wake. Hii mimi imeniuma sana, na sio mimi tu, hata Watanzania na wadau wa muziki walikuwa hawajui hiki kitu, lakini I think imewauma sana. Sijawahi kuona picha ya msanii yoyote akiwa amemtembelea Mkubwa Fella. Hii inaonyesha ni kweli wazi wanamuziki wamemtenga Mkubwa Fella, kwa sababu we all know wanamuziki wanapopata kwenda kumuona mtu au kuna jambo lolote huwa wanapiga picha kuonyesha kwamba nilifika kwa fulani, nimemjulia hali kidogo, sasa hivi anaendelea vizuri. Hatujawahi kuona. So this means wasanii wamemtenga Mkubwa Fella, na ndio maana mke wake amevumilia, ameshindwa na yeye kwa sababu yuko naye mume wake bega kwa bega since day one. Alikuwa anaona namna ambavyo mume wake anavyowasupport wasanii na kuwanyanyua na kuwashika mikono. Leo hii anaumia mke wake, kavumilia kwa sababu Mkubwa Fella anaumwa muda mrefu, kavumilia, kashindwa, mpaka anakuja dakika ya mwisho anafunguka na kusema atawashukuru wale waliomsapoti, lakini kwa wale ambao hawajamsapoti mume wake mwenyewe Mkubwa Fella, Mwenyezi Mungu amjalie, ampe afya njema, akitengamaa atakuja kutaja listi ya watu wote. Mimi sina mambo mengi sana ya kuzungumza, ni kuacha na wewe pia kwenye comment section hapo uweze kudondosha maoni yako yoyote, lakini oni la kwanza ni kumwombea dua ndugu yetu Mkubwa Fella, Mwenyezi Mungu aweze kumpa afya njema, hatimaye arejee katika ubora na utimamu wa afya yake, aendelee na harakati zake, lakini pia familia iweze kunufaika na matunda, kiwanda kiendelee kunufaika na matunda ya Mkubwa Fella. Naitwa Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fakti. Nyuma ya kamera yuko Kido Mtumbadi, mtu mbaya. Hii picha pamoja na sauti unaiona hapa, basi Ni yeye ambaye amewezesha yote haya. Mimi sina mambo mengi sana ya kuzungumza. Weka comment yako hapo ya kumtakia afya njema Mkubwa Fella, utakuwa umetisha sana na mambo mengine anaweza kuendelea. Mwenyezi Mungu amjalie afya njema Mkubwa Fella, arejee katika utimamu wa afya yake na aendelee na majukumu yake ya kila siku ya kifamilia pamoja na shughuli zake za kila siku. Amen.